Mambo vipi? Karibuni sana kwenye video ya siku ya leo, naonesha jinsi ya kuweza kustyle mtindo ambao ni mwepesi tena mrahisi sana jamani. Nywele yenyewe ni kavu, na hatua ya kwanza ili kuweza kusaidia nywele ambayo ni kavu ni kufanya nini? Ni kutia unyevu. Kwa hivyo tunaanza kwa kufanyaje? Nimesha nyunyuzia maji, baada ya hapo ninapaka hii leave-in conditioner ili tukaweze kuhakikisha kwamba nywele ina unyevu. Usije ukaweza kustyle nywele yako kama nywele yako ni kavu, itaweza kunyofoka na kuweza kukatika. Hata baada ya huo mtindo, yani wakati utakuwa unaufumua nywele ambayo ilikuwa kavu, nakwambia nywele zitakuwa zinadondoka, zitakuwa zinakatika. Kwa hivyo usiwahi, muda wote hakikisha kwamba unatia unyevu. Jamani, kama we ni mpya hapa, umekaribishwa sana. Hapa tunapakia video kila wiki kuhusu nywele za kiasili na mambo mengi sana jamani. Hapa hatuna mbambamba. Hapa ndipo nyumbani pa kontenti za uhakika 100%. Jamani, sisi hapa tunaongea tofauti, tunapakia video tofauti, yani tunatenda tofauti, hatukopi watu wengine, sisi ni wa tofauti jamani. Na hapa nakwambia, kwani yani wale wale ambao wanatafuta channel ambayo unaweza kujifunza mambo mengi, jinsi ya kutunza nywele yako jamani, kustaili mitindo ambayo ni miepesi, ambayo haileti pressure kwenye nywele yako, yani mitindo ambayo inaweza kusaidia wewe ukaweze kutunza na kuweza kukuza nywele yako jamani. Unatafuta nini? Umefika. Kwa hivyo unaweza kufanya nini? Naomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe kimeandikwa subscribe. Sawa sawa, alafu pia ukaweze kubofya kwenye like button pale na kucomment pale chini. Yani utakuwa umefika, yani YouTube watakuwa na kujulisha kila wakati tunapopakia video mpya. Jamani, mimi hapa naongea hivi kwa sababu nilishawaonesha jinsi ambavyo unaweza flat twist nywele yako jamani. Kama haujui ku flat twist, unaweza curl and tuck, ambapo pia nina video ambayo nimewafunza jinsi ambavyo unaweza kuroll and tuck. Kwa hivyo huu mtindo ni kwa wale watu ambao yani niseme kwamba ni wapya, wapo katika yani ile hatua ya kujifunza. Ni kitu ambacho ni rahisi, ndio maana unaona tu kwamba yani inakaa kitu cha kawaida, yani haikai kitu ambacho kwamba ni complicated. Yani ni kitu ambacho unaweza kuangalia hivi na utakuwa umejua kwa haraka, unaona. Na that is my desire, yani niwaletee vitu ambavyo haviwaletei yani matatizo, yani vitu ambavyo haviwavurugi jamani, vitu ambavyo yani ningependa kurahisisha mchakato wako wa ujifunzaji na mchakato wako wa utunzaji, na ukaweze kutunza nywele yako, yani ukaweze kufurahia. Si kwamba yani wewe na kuonesha vitu ambavyo unaangalia hivi unatamani mtindo wenyewe, lakini ukienda katika uhalisia kwamba yani unajaribu wewe mwenyewe unaanza kujisuka au kujaribu kustyle mtindo ambao umeona mtandaoni, yani hautokei jinsi ambavyo ulikuwa umeona. Alafu unaanza kujiuliza, jamani, shida yangu ni nini? Nini shida kwani? Mbona fulani nimemwangalia pale YouTube, nimemwangalia pale TikTok, alafu yeye amejistyle tu, mbona mimi mwenyewe siwezi? Kwa hivyo mimi nakupa yani vitu ambavyo unaviweza. Unaona kama mtindo kama huu, mtindo mrahisi sana, mwepesi tena, yani ni wa haraka sana, hawezi kuchelewa jamani, na ni mtindo ambao unaweza kusaidia wewe kuweza kutunza nywele yako jamani. Kama unanitazama kwenye mtandao wa TikTok, na kuomba ukaweze kubofya pale juu alama ya jumulisha, teremka like, teremka comment, teremka share na ukaweze kufavorite. Alafu pia kama unanitazama kwenye mtandao wa Facebook jamani, pale juu imeandikwa follow button, unabofya pale, kuna kitufe kimeandikwa follow, alafu chini una like na pia una comment jamani. Namna hiyo tu utakuwa umesapoti video yangu kuweza kutazamwa na watu wengine jamani. Mitindo ambayo naonesha ni miepesi jamani. Kama kuna kitu chochote ambacho ungependa nikaweza kukiongelea au nikaweza kukipakia hapa au swali, naomba ukaweze kuandika comment yako pale kwenye comment section. Sawa sawa.
Jamani, asanteni sana kwa kutazama video yangu hadi sasa. Kwa heri, I'll see you in my next one.